Wakati kikubwa ambacho kinatajwa ni kwamba Diamond pamoja na Tanasha Donna wameachana, au sio? Watu tuko sehemu mbalimbali kutafuta ukweli wa mambo. Hivi ni sababu ipi ambayo imemfanya Tanasha aweze kuachana na Diamond Platnumz?
Kweli.
Na kwa mujibu wa kile, au sio?
Kweli.
Kwa sababu Aristotle alisema kwamba Tanasha alikuwa anataka kutembea na Diamond kwa kila show ambayo anaenda kupiga kule Marekani, afu Diamond hataki hicho kitu.
Inawezekana watu wanasema kwamba kutokana na hii taarifa ambayo sasa hivi tunataka kukupatia, watu wanasema kwamba Diamond Platnumz bwana alikuwa hataki kwenda na Tanasha Donna Oketch sehemu mbalimbali, au sio?
Kabisa.
Ni kwa sababu alikuwa na mwanamke mwingine ambaye anaye.
Kabisa.
Watu wanasema kwamba Diamond side chick wanamuita, si ndivyo?
Side chick.
Kwamba Diamond bwana alikuwa hataki kuongozana na Tanasha kwa sababu kuna mwanamke mwingine ambaye akienda Nigeria, akienda Italia, sijui akienda Marekani anakuwa naye kwa pembeni, si ndivyo? Kwa hiyo haiwezekaniki kwa sababu hauwezi ukaenda na yule alafu then una Tanasha, au sio? Yani lazima kuna kuwa na kaa nyumbani na nini. Hiyo ndo sababu ambayo inatajwa sasa hivi kwamba ni moja kati ya story ambayo maybe kwa namna moja au nyingine ilisababisha Tanasha Donna Oketch waweze kutemana na Diamond.
Kabisa. Sasa ujumbe ambao sasa hivi unasambaa kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi hasa Instagram unaonyesha kwamba kumbe kwa kipindi hiki cha wiki mbili hizi, au sio?
Kuna mwanadada.
Kuna mwanadada kutoka pande za Rwanda ambaye ndio Shaddy Boo alikuwa tayari ameshaanza kurudiana na Diamond Platnumz.
Unajua ni moja kati ya kitu ambacho sasa hivi kinaonekana kusambaa ni kwamba kuna mtu ambaye anadai ni mwanamke, au sio? Anadai kwamba alikuwa airport, anasafiri, si ndivyo?
Ndio. Yeah.
Akamuona Diamond pamoja na mwanamke ambaye anadai yeye hakuweza kumkalili kwa sura, si ndivyo?
Lakini akimwona
Lakini alimuona kwa mbali, anasema ni kama vile Mwarabu si Mwarabu, anakuja anakataa, au sio?
Mwarabu fulani hivi, watu ndo wakamwonyesha atakuwa ni huyu.
Akasema atakuwa ni huyu, akasema ehe, kidogo yani huyu anajaribu yani, au sio?
Huyu huyu. Huyu huyu.
Kakaa tu yani macho yake ni ya kimbea mbea tu. Kwa hiyo angalia angalia, mbona Diamond yule pale hivi?
Akamnya na
Alafu kwa pembeni yake ana mwanamke ambaye kidogo ni Mwarabu si Mwarabu, mzungu si mzungu nini.
Kumbe ndo Shaddy Boo. Sasa
Watu wakasema kwamba hiyo inawezekana ni Shaddy Boo, ndo mwanamke ambaye alikuwa nayo toka kipindi kile, yupo Nazari.
ndo kabisa ndo kabisa. Kwa mujibu wa story ambayo ametupa huyu mbea sasa, ambaye ameshindwa kuvumilia, au sio? Unajua huyu ni mbea ambaye hizi taarifa ameshindwa kuzitunza, hana kifua. Akaona azitoe hizi taarifa, akasema kwamba siku hiyo Diamond alikuwa amelewa sana. Kwa hiyo akapanda naye ndege, akasema kwamba waliachana Uturuki, au sio, Istanbul kule. Kwa hiyo akasema kwamba Diamond alionekana yuko na mrembo huyu ambaye ni Shaddy Boo. Sasa watu ndo wanauliza, hivi Diamond kumbe alikuwa na Tanasha alafu bado kulikuwa na Shaddy Boo anasafiri naye, na inasemekana kwamba alikuwa amelewa Diamond siku hiyo. Kwa hiyo ni issue moja ambayo ni kubwa sana ambayo sasa ni
Lakini Diamond anakunywa pombe? Unajua kuna umbea mwingine ambao unasambaa tu, lakini anakunywa pombe Diamond.
Diamond of course hatuwezi kusema kwamba anakunywa, lakini tunaangalia alichokisema huyu mbea. Mbea anasema kwamba Diamond siku hiyo alionekana kama amelewa hivi. Umeona? Kwa ni issue ambayo inaonekana kabisa. Kwa hiyo kwa mujibu wa story ilivyo, kumbe kabla Tanasha kuweza kuachana na Diamond kulikuwa na issue kama hiyo. Diamond alikuwa anatoka
Vipi bwana vipi watu wanaanza kuongelea ongelea kwamba una mahusiano na Diamond? Kitu ambacho nimesikia Shaddy Boo amesema ni kwamba yeye na Diamond hawana mahusiano, lakini ni marafiki.
Alikana.
Vile vile Hamisa Mobetto alikuwa anakataa, hamna bwana, hawapo katika mahusiano. Lakini mwisho wa siku ndio hivyo inakuja kujulikana, bwana hao walikuwa katika mahusiano. Lakini pia Shaddy Boo naye ameweza kusema kwamba yeye pamoja na Diamond Platnumz hawapo katika mahusiano, lakini ndio hivyo wadaku wa Mbeya wale, wazee wa kufekenyua, wameweza kufekenyua mambo na kuweza
Walishainyaka. Kwa hiyo inaonekana kabisa ni kwamba issue ya penzi labda la Diamond pamoja na Shaddy Boo bado halijafa, au sio? Lipo kimya kimya.
Wanasema wapenzi, mapenzi aga hayafi. Bali aga anaingia tu dosari, wanapeana likizo kidogo, muda ukifika wanarudiana, mapenzi yanaendelea. Kwa hiyo watu ambao wameshawahi kuwa katika mahusiano yao waga hayafi. Waga yapo tu, labda wote waamua kukaziana, lakini wote wanakuta bado moyoni wanatakana, au sio?
Kabisa. Na Diamond Platnumz amekuwa akitajwa kwenye issue kama hizo, yani anakuwa na tabia wanasema kwamba anapashaga viporo, yani Diamond mwenyewe, au sio?
Pasha viporo kidogo.
Wanasema anapashaga Diamond na vitu kama hivyo. Sasa
Hamisa jana ameweza kumkataa bwana, amesema amekana kabisa kwamba yeye yani anasema hataki, hawezi na hayupo tayari.
amekana.
Hataki, hawezi na hayupo tayari kurudiana na Diamond. Yani kwa chochote kile, kwa vyovyote vile hayupo tayari kurudiana. Na akasema kwamba Yeye hayupo tayari kukaa na mwanaume ambaye hawezi kukaa chini wakaseto mambo yao. Inaonekana kabisa kwamba Hamisa Mobetto sasa hivi akili yake imeshapanuka.
Unajua Hamisa sasa hivi anajielewa sasa hivi Hamisa. Yaani amebadilika sana Hamisa, ni akili yake yani mtazamo wake umekuwa tofauti sana na jinsi alivyokuwa mwanzo.
Watu wanasema hivyo, na ndio maana hata jana ameweza kukataa na kusema kwamba hawezi kukaa na mwanaume ambaye kwanza ameshazaa naye wakaingia katika dosari, alafu baadaye waje warudiane, alafu tena baada ya siku mbili tatu tena wakosane tena. Anasema ni aibu kwa watoto wake. Kwa hiyo inaonekana kabisa hata kwa mazungumzo tu yale ambayo alikuwa anaongea Hamisa Mobetto, anaonekana kabisa kwamba huyu sasa hivi brain yake iko vizuri.
Sana sana. Na Hamisa pia amezungumza jana akasema kwamba sasa hivi yani anapata madili mengi sana.
Yeah.
Anasema kuna dili tatu ambazo amesaini na baadhi ya makampuni ambazo bado hajaweka wazi. Kwa hiyo kuna madili mengine matatu ambayo tayari Hamisa kasha saini.
Kweli. Pesa nyingi sana hapo inaingia.
Sana. Unajua ubalozi ni pesa nyingi sana. Sasa turudi kwa Shedibu, au sio?
Sana.
Mwaka 2018 kama unakumbuka kipindi kile, au sio? Kipindi cha Jibebe. Ndio kipindi kile pia Shedibu alionekana akiwa anacheza sana ile nyimbo ya Diamond Jibebe, akaonekana kabisa kwamba anaicheza vizuri ile nyimbo ya Jibebe.
Kweli.
Watu wakasema da, Diamond kwa kweli huyo mrembo huyo. Ndio kipindi kile akaanza kupigia promo Diamond Karanga, unajua piga promo sana Diamond Karanga, watu wakasema haya mambo haya inaonekana kweli ya.
Ndio. Ndio kipindi kile ambapo Diamond Platnumz ameenda kufanya show Rwanda kama sikosea, au sio? Ndio skendo kama hizo zikaonekana kuwepo na Zarina Hassan alizipata. Alafu baadaye zikaonekana kuvuma sana mitandaoni na watu wakasema I say Zarina Hassan bwana, mpenzi wake Diamond Platnumz anamsaliti bwana. Na mwanamke wa Kirwanda anaitwa Shedibu, au sio? Yeah, yani mrembo kweli kweli.
Ni mrembo kweli.
Kuna watu ambao wanasema kwamba huyu mrembo Tanasha Donna Oketch aingie ndani.
Kweli.
Lakini kuna wengine ambao wanasema kwamba wapi Tanasha bado ni cute. Sasa unajua tena timu hizi na nini, au sio?
Yeah.
Yeah, sasa hivi tu tunapata tena timu Shedibu. Tulikuwa na timu Tanasha, timu Wema, timu Zari, timu Hamisa. Tutaongeza tano sasa hivi timu Shedibu.
Kabisa.
Yani akisha confirm tu akatoa tamko kwamba bwana huyu, yani akisha confirm tu kwamba bwana huyu hapa ndo mrembo bwana ambaye kamlisi Tanasha Donna Oketch. Watu wanapiga timu Shedibu pale.
Of course watu najua wanataka kujua tu kwamba kwa sababu hata kwenye comment za Tanasha wanasema kwamba Diamond ameachana na Tanasha, tunasubiri tu alete wifi mwingine, sisi maisha yaendelee. Ndio kama Aristotle anavyosema kwamba sisi WCB ukizingua bosi tunakuweka pembeni, tunachukua mwingine, maisha yanaendelea.
Na uzuri wa team WCB au team Diamond ni watu ambao wanamkubali Diamond.
Sana.
Haijalishi atamwacha nani awe na nani, yani wenyewe wapo tayari kuhama na Mondi muda wowote saa yoyote.
Wanahama na Mondi.
Juma Lokole anasema kwamba Diamond Platnumz bwana, hii East Africa inatosha bwana.
Kabisa.
Atoke nje ya Afrika bwana, aende Marekani kwa kina Kim Kardashian kule, atuletee kidogo wanawake ambao tutakwea nao pipa, au sio? Ya, anataka naye kidogo visa nini, unajua?
Kabisa. Labda inawezekana pia na yeye anajua issue ya yule mwanamke wa Oman ambaye anatajwa sana, ndio maana anasema kwamba
Ya, inawezekana ndio maana anaanza kuvujisha vujisha visirisiri kwa ndani.
alete wa sehemu nyingine bwana. Unajua anaposema wa huku ametosha, kwa maana yake unakuta labda kuna nyepesi anayo kwamba kuna mwanamke mwingine ambaye anatoka labda Oman kama alivyokuwa wanavyosema Wambea, na anakuja Bongo, au sio?
Hao wameshatosha. Kweli. Kweli.
Inawezekana kitu kama hicho
Ya, tusubirie tuone kwa sababu maneno bado ni mengi, maneno bado ni mengi na tamko bado halijatoka.
kabisa.
Kwa hiyo yote yanaweza kuongewa, lakini Diamond Platnumz bwana akarudisha mashambulizi kwa Tanasha.
Aristotle anasema hivi, anasema kwamba kwanza Tanasha Donna amemkosea sana Mama Diamond. Anasema baada ya kuachana, anasema baada hajajua kama wameachana, kwa sababu anasema kwamba yeye bosi ndo anamsikiliza bosi wake kwamba ambaye ni Diamond, au sio? Anamsikiliza kwa siku akitoa kauli kwamba nimeachana na huyu, na yeye ndo anakuwa anageuza shilingi, au sio?
Kweli.
Akasema lakini tamko halijatoka. Lakini yeye ukimwangalia mtu mzima Aristotle, yeye anasema kwamba Tanasha amemkosea Mama Diamond. Kwanza unakuta amecomment maneno fulani hivi ya Kiingereza, anamtumia DM na vitu kama hivyo kwenye mtandao wake wa Instagram. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio kizuri, anasema kwamba amemkosea heshima mama yake Diamond Platnumz. Kwa hiyo maneno ni mengi sana. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na issue hii inayozungumzwa kwamba kabla ya hapo Diamond alionekana kabisa akiwa kule pande za akiwa pande za amepanda ndege na mwanamke kutoka pande za Rwanda ambaye ni Shedibu, au sio? Dondosha comment yako hapo chini, lakini pia unagonga like na kusubscribe kwa ajili ya kupata update na mastori kibao.